الحمد لله، الحمد لله القائل في كتابه العزيز: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى المنزل عليه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وعظيمنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمدا صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول المولى جل شأنه في محكم تنزيله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ويقول جل شأنه لنبيه المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول جل شأنه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu ambaye ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, turegesha shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala kwa kutuwafikia mimi na nyinyi kuweza kwanza kukusanyika katika nyumba hii ambayo ni nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni baitun min buyutillahi tabaraka wa taala, kwa kuweza kukamilisha faridha min faraid alislam ambao ni salat almaghrib. Hii ni neema kwanza. Neema ya kwanza ni lazima Muislamu afahamu kwamba yeye Mola tabaraka wa taala amemchunga kutoka popote alipokuwa mpaka kuja kuweza kutekeleza faradhi ya swala ambayo ni salatul maghrib. Vile vile neema ya pili tukaweza kutekeleza fardhi kama hii kwa jamaa, ambao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza, ametusisitiza katika sehemu tofauti kuhusu salatul jamaa. Tukaweza kufanya faradhi kama hii kwa jamaa, ambao in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala ta'dhimina li sha'airillahi subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mola tabaraka wa taala kama alivyotuwafikia kidhahiri al-amr, aijalie vile vile faradhi kama hii na jamaa tulioiswali iwe ni yenye kukubalika mbele ya Mola tabaraka wa taala. Kesho tunapofika mbele ya Mola Tuweze kuiona faradhi kama hii hasa na faradhi zingine ama katika mizani ya hasanati zetu. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Pili, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awajazi khairi ndugu zetu maimamu wa Masjidul Huda ambao wameweza kupanga ratiba kama hizi, wakaweza kupanga nidhamu kama hizi ambazo kwamba in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala ihtimamihi li amri almuslimin. Ikiwa itamaanisha jambo lolote, jambo kama hili ni kumaanisha kwamba ndugu zetu wana ihtimam na habari ya Waislamu, wana ihtimam na mambo ya Waislamu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama ametueleza katika sehemu nyingi kwamba ni lazima kila Muislamu awe na hamu na mambo ya Waislamu. Man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Muislamu yoyote ambaye kwamba itakuwa yeye ni anani, yeye ni yeye mwenyewe, yeye habari inayomhusu yeye ni yeye amepata, ni yeye asikose, lakini habari za Waislamu wenzake, habari za waumini wenzake yeye hazimhusu, basi falaisa minhum. Ambaye hatakuwa na hamu na mambo ya Waislamu, basi yeye si katika Waislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde kuwa nje ya Waislamu, atujalie tuwe ni Waislamu haqiqat al-amri. Kesho tukenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tufufuliwe fi zumratil mu'minina wa fi zumratil muslimina insha Allah. Ndugu zetu wameweza kupanga mikakati kama hii, na kama ambavyo tumeshuhudia na tumehudhuria vikao kadha wa kadha vilivyoendelea na mpaka leo bado vinaendelea, na inshallah na mpaka kesho na mpaka mwisho wa wakati ambao walikusudia. La zaidi na muhimu kubwa ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala yale ambao kwamba wameyapanga Mwenyezi Mungu ayajalie yawe ndani ya mizani hasanati zao, na sisi ambao Mola Tabaraka wa Taala alitujalia tukawa ndio walengwa na ndio wakusudiwa kwamba tupate fawaid kama hizi, tupate haya ambao kwamba ni mazuri amma na haswa mambo ambayo yanafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tuwe ni waja ambao tumefaidi nao insha Allah. Muhadhara wetu wa leo itakuwa tunazunguka pale pale ndani ya bahari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndiye bahari ya neema zote. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala aliumba neema zote ambazo kwamba ameziumba kuanzia kuzaliwa au kuumba ulimwengu mpaka kumalizika ulimwengu, kisha asimuumbe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zingekuwa neema zote ni chini, zingekuwa neema zote ni duni. Wewe mwanadamu mwenyewe hakuna neema kubwa kuliko wewe mwenyewe kuumbwa, lakini leo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala angekuumba wewe kisha kusiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ingekuwa neema yako sio neema. Kwa hiyo neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala alioziumba shina lake ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunaposema kwamba twazungumzia kuhusu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa twazungumza sira yake, ikiwa twazungumza tabia zake, ikiwa twazungumza kazi yake, ikiwa tutazungumza lolote ambalo kwamba linafungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huko tunamuomba Mola Tabaraka wa Taala ajalie yale ambayo kwamba twayafanya kumwelekezea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam iwe ni dharra min dharrat alqiyam bishukri ni'am, ay ni'mati almustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tuwe na sisi ni waja ambao tumesimama katika kumshukuru Mola Tabaraka wa Taala kwa neema zote ambazo kwamba ametuletea umuman, na haswa kushukuru neema ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio ukaona kwamba mihadhara yote ambayo kwamba imepangwa kuanzia tarehe 1 mfungo 6 na mpaka mwisho wa mihadhara yote yote ni kadha wa kadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadha wa kadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna yule aliyozungumza kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna yule aliyozungumzia rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna yule atakayezungumzia akhlaqi za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, wa hakadha na mpaka mwisho, yote yamefungamana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tunamuomba Mola Tabaraka wa Taala baada ya kumweka katika ndimi zetu amtoe katika ndimi zetu inshallah, amweke katika nyoyo zetu, ili tuwe tunaishi katika maisha yetu yote ikiwa ndani yetu ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Atakapowekwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika nyoyo zetu, basi itakuwa maisha yetu yote ni ya kimtume, maisha yetu yote itakuwa ni haya muhammadia, haya dinia, haya islamia. Kaifa takun haya islamia wa haya dinia? Lianna almustafa alayhi salatu wassalam huwa ad-din, kwa sababu yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiye dini, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiye Uislamu.
Uislamu ambao hautoki kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam sio Uislamu. Dini ambayo haitoki kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hiyo sio dini. Mwenyezi Mungu inshallah atupe rabt, atupe alaka qawiya matina ambayo kesho mbele ya Mola Tabaraka wa Taala Mwenyezi Mungu mwenyewe ajifakhiri nayo kupitia kwetu sisi insha Allah. Akhlaq nabawiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika ulimwengu kama huu, tutasoma katika vitabu vidogo vidogo, tunaposoma katika madaris, mtoto wa faslu awal na faslu thani atakuta katika kitabu kama ni Hayatul Islam ama kama ni Al-Akhlaq, ataambiwa man huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jibu chini likija ataambiwa kwamba huwa Rasulullah, huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam arsalahu Allahu ila an-nasi kafa lihidayatihim wa litakmili maashihim wa maadihim. Ni nani Muhammad alayhi salatu wassalam? Chini imeandikwa kwamba yeye ni Rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni nini? Arsalahu Allahu tabaraka wa Ta'ala lihidayati nnas, kwa ajili ya kuja kuongoza watu, walitakmili maashihim wa maadihim. Na vile vile jambo la pili ambalo kwamba amekuja nalo ni kwa ajili ya kuja kuwakamilishia watu maash, yani maisha yao, haya dunyawiya, wa maadihim ay indama taudu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kutukamilishia, amekuja kutupambia, amekuja kutufanyia maisha yetu yawe mazuri siku ambayo tutarudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Katika mazungumzo haya na katika ibara kama hizi, madha nastalkhis au madha nastakhlis, tupata nini? Twajifunza nini? Au twakusanya nini katika mazungumzo kama haya? Twapata kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekuja na mfumo wa tabia, amekuja na mfumo wa akhlaq ambazo kwamba amesifiwa nazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiambiwa katika kitabu cha Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ewe Muhammad, baada ya mazungumzo yote hayo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amefanya kama tamhid ya kuja kuleta hili jambo kubwa ambalo kwamba ataka kulitaja katika sura kama hii, ni aya ambayo inasema wa innaka ay ya Muhammad la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu, uko katika qimma, uko katika kilele cha tabia mzuri. Tabia mzuri ni zipi? Ni zile ambazo kwamba yeye mwenyewe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotaka kutufanyia khulasa, kama ambavyo Mola Tabaraka wa Taala badala ya kumsifu wewe ni mzuri, wewe ni rahim, wewe ni karim, wewe ni shujaa, zote hizo zipo ndani ya Qur'ani, lakini khulasatul qaul, ukitaka kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kiufupi ni kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, kama alivyosema Mola Tabaraka wa Taala. Na yeye kwa upande wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akataka kutufanyia kwa ufupi yale ambayo kwamba amekuja nayo, akituambia kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Enyi umma wangu, enyi waumini, bali enyi wanadamu wote, mkitaka kufahamu, mkitaka kujua kwamba mimi kama Muhammad ambaye nimepewa ujumbe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mkitaka kufahamu kazi ambayo kwamba nimekuja nayo, inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mimi Mola Tabaraka wa Ta'ala amenitumiliza, nimekuja kukamilisha makarimul akhlaq. Mimi nimekuja kukamilisha tabia mzuri. Mimi nimekuja kukamilisha sifa njema. Angalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kuzungumza mazungumzo kama haya, hakusema kwamba innama bu'ithtu li an atiya bimakarimil akhlaq, sio kwamba mimi nimetumilizwa kuja kuleta tabia mzuri, la, bali utammima, nimekuja kufanya nini? Kukamilisha. Na kule katika Qur'an, katika suratu Shura, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu wa hakadha ila akhir al-aya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hakika mimi nimekuletea ile dini ambayo kwamba nimewaletea mitume waliopita kabla yako, kuanzia baba yako Ibrahim na mpaka wote ambao kwamba walikuja baada ya Saidina Ibrahim. Kwa hiyo anapokuja kutuambia kwamba mimi nimekuja kukamilisha makarimul akhlaq, ni kuonesha kwamba dini yote iliyopita nyuma, mitume wote ambao kwamba wametumilizwa nyuma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka Nabii Allah Nuh wa man ba'dahum, kulluhum bu'ithu bimakarimil akhlaq, wote mitume Walitumilizwa kwa kuja kusema au kwa kuja kuleta makarimul akhlaq, tabia mzuri. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ambao ni ummat Muhammad, sisi ambao kwamba ni ahlu la ilaha illa Allah, tupate hizi sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuweze kujipamba na hizi sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa hatuwezi kuzikamilisha, na taban hatuwezi, kwa sababu kuweza kuzikamilisha sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwiga ni mpaka na sisi tubadilike 100% tuwe kama yeye, na sisi tuwe ni Muhammaduna sote, kila mmoja abadilike kwa upande wake, awe nani? Ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio utaweza kuleta tabia za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam 100%. Lakini sisi kama umma wake, lako unaloweza kukamilisha ni kufuata amri yake na kukamilisha yale ambayo kwamba amekuja kukwambia kuwa mimi nimekuja kukuongoza wewe. So wewe ni kukubali kuongozwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kukubali kuongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kusikia amekwambia fanya nini ufanye, ni kusikia amekwambia uache nini na wewe uache, ndio utakuwa na wewe umeingia katika sifa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya makarimul akhlaq. Alhadirun, mara nyingi huwa tusikia al-akhlaq alhasana, al-akhlaq at-tayyiba, al-awsaf alhasana, wa hakadha. Tusikia maneno haya mara nyingi, sifa mzuri au akhlaq tayyiba au tabia mzuri. Na wengi katika sisi huwa tuchukulia kilima kama hiki, pengine uende ukakipeleke katika maani ambayo kwamba sio almaani almaqsuda, maana ambayo kwamba imekusudiwa. Tuangalie kidogo kwa baadhi ya pande fulani ambazo kwamba tutaweza kupata talkhis ya al-akhlaqul hasana ili tupate kuingia katika mada na tuweze kwenda kwa kiasi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia na kwa kiasi ambayo Mola Tabaraka wa Ta'ala atatuwezesha. Tunamuomba atuwezeshe kusema yale ambayo kwamba ni mafupi yaliyochukua maana nyingi, na sisi ambao kwamba tusikiliza tunamuomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe tuyasikiliza kwa nyoyo zetu kabla ya kuingia katika masikio yetu, ili tuweze kunufaika nayo inshallah leo duniani na kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-akhlaqul hasana, minhum man fassara lana al-akhlaqul hasana au man qassama lana ila qismain. Kuna wanazuoni ambao walipozungumza kuhusu al-akhlaqul hasana, tabia mzuri, walitueleza kwamba tabia mzuri zinagawanyika mara mbili: al-akhlaqul hasana au al-khuluqul hasan ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, wal khuluqul hasan ma'a ibadillahi tabaraka wa ta'ala. Kuna tabia mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake wewe uwe ni mja ambaye umejipamba sifa mzuri, umejipamba tabia mzuri, umejipamba al-awsafu tayyiba, lakini hii ni kismu ya kwanza, iwe ni ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walqismu thani, upande wa pili ni al-akhlaq ama husnul khuluq ma'a ibadillahi tabaraka wa ta'ala. Uwe wewe umejipamba sifa mzuri, umejipamba na al-awsafu tayyiba, walakin ma'a ibadillahi tabaraka wa ta'ala. Hii inatufahamisha kwamba unaweza ukawa na tabia mzuri lakini ikawa umesimama upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni kumaanisha kwamba kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa al-khuluqul hasan, tabia mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande wa pili kuna al-khuluqul hasan ma ibadillahi, na waja wa Mola Tabaraka wa Ta'ala. Ndio ukaona hata katika fiqhi wakati tunapozungumziwa milango ya al-huquq, kuna al-huquq al-mutaalliqa billahi Subhanahu wa Ta'ala na kuna huquq mutaalliqa biibadillahi tabaraka wa taala. Kuna haki ambazo kwamba zimefungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuna haki ambazo kwamba zimefungamana na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki kuzamia huko tusije tukapotea kabisa tukakosa malengo. Ni kwamba zile haki ambazo kwamba zinafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayekuuliza wewe. Kwenda kwa upande wako, lala kiupande wako, fanya siri kwa upande wako, jifungie kwa upande wako, hakuna atakayekuuliza wewe, ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haki ambazo kwamba zinafungamana na waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameziwekea sheria zake, Mwenyezi Mungu ameziwekea shuruti zake, Mwenyezi Mungu ameziwekea manake mikakati yake na mipangilio yake, nazo zina ahkam tofauti ambazo kwamba ni ahkam khasa. Fama hiya al-akhlaq al-hasana ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nini tabia mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wama hiya al-akhlaq al-hasana ma'a ibadillahi Subhanahu wa Ta'ala, na ni nini tabia mzuri kwa waja au na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema kwamba al-khuluqul hasan ma'a Allah Subhanahu wa Ta'ala an tarda bi awamirihi Subhanahu wa Ta'ala, bi an yaraka haythu amaraka wa alla yafqidaka wa alla yaraka haythu nahaka, ay alla yafqidaka haythu amaraka wa alla yaraka haythu nahaka.
Tabia mzuri na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wataka kujiona au ikiwa wataka kujifanyia mtihani au ikiwa wataka kujiangalia wewe kwamba je, wewe uko na tabia mzuri na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, jiangalie katika mambo kama haya, kwa sababu wametuambia kwamba tabia mzuri na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ni kwamba wewe usimame na maamrisho yake na usimame na makatazo yake. Maana yake nini? Ni kwamba ufanye maamrisho yake na uache makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hatakukosa hata mara moja, haithu amaraka, mahali ambapo kwamba amekuamrisha uwepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukose hata mara moja. Wa alla yaraka haithu nahaka, na vile vile Mola Tabaraka wa Ta'ala asikuone hata mara moja, asikuone hata sekunde moja, haithu nahaka, mahali yoyote ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukataza kuwa. Sasa balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsi yake, na kila unalolifanya walifanya kwa akili yako timamu, na kila unalolifanya walifanya kwa uwezo wako na nguvu zako, pamoja na kwamba nguvu zile na uwezo kama ule aliokupa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe unakwenda kuuelekeza imma ila alkhairi wa imma ila ghairi dhalik. Kwa hiyo hebu angalia, jiweke katika vipimo, chukua mashine ambayo kwamba unaweza kupima mambo kama haya. Je, wewe kila mahali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wewe unakuwa? Je, mahali zote ambazo kwamba ni muharrama, mahali zote ambazo kwamba ni manhiya, je, wewe hupatikani hata mara moja? Utakapojiona kwamba wewe kila mahali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe upo, sema alhamdulillah. Na utakapojiona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipokukataza na wewe hupatikani, basi sema alhamdulillah. Vile sema alhamdulillah ya Rabbi, kwanza mtihani wa kwamba niko na husnul khuluq ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataraji pamoja na kwamba mimi ni binadamu dhaifu, lakini kwa kiasi ya dhawahir al-amr naona kwamba mimi niko katika husnul khuluq ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie sote tuwe tuko na tabia mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, fama huwa al-khuluq al-hasan ma'a ibadillahi Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuingie upande wa pili kuangalia tabia mzuri na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hiya ni nini? Ni zipi tabia mzuri pamoja na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wametuambia kwamba husnul khuluqi ma'a ibadillahi Subhanahu wa Ta'ala hiya ibaratun an thalathati ashya. Ni neno ambalo kwamba limechukua mambo mangapi? Matatu. La kwanza ni kaful adha, la pili ni as-sabru ala al-adha, na la tatu ni talaqatul wajhi. Mambo matatu haya ndio husnul khuluq ma'a ibadillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujua kwamba uko na tabia mzuri na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia mambo matatu haya ambayo kwamba tumetafsiriwa. Tukiambiwa kwamba tabia mzuri na waja, jambo la kwanza ni kaful adha, kuzuia maudhi. La pili ni asabru ala al-adha, ni kuwa na subra na maudhi ambao utafanywa wewe. La tatu ni talaqatul wajhi, kuwa na uso wa bashasha, kuwa na uso mzuri, kama namna ambao tutataja baadhi ya mifano. Tayib, fama maana kaful adha? Ni nini maana ya kwamba wewe umejipamba na sifa ya kaful adha au kuzuia maudhi? Kuzuia maudhi ni kwamba wewe usiwe ni sababu ya shari kwa mwenzako, ni kwamba wewe usiwe ni sababu ya matatizo kwa mwenzako, ni kwamba wewe usiwe kwamba ni sababu ya mwenzako kuudhika. Kuf an hadha, zuia maudhi. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kututafsiria, manake kila kitu ambacho kwamba ametuletea katika Jawami'ul Kalim, baadaye ametutafsiria hapa na pale. Asema kwamba almuslimu huwa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wameaminika na yeye. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wamesalimika na yeye. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wako na amani kupitia kwake kutokamana na ulimi wake. Vile vile wako na amani kupitia kwake kutokamana na mkono wake. Ish maana hadha? Ni kwamba la tadribuhum wala tasubbuhum wala tashtumuhum. Wewe hutukani Waislamu wala wewe hupigi Waislamu. Je, mimi na wewe tujiangalie, pengine kwenda kupigana au kuwapiga Waislamu ni khawafin, sisi ni waoga. Pengine huwezi kwenda kupiga mtu, wajua ukimpiga ngumi moja itakuwa ndio kazi imefanya nini, imekwisha, utaandikwa mangumi mpaka uwe huna namna ya kujitetea. Ndio yule akasema wa fil haijai ma jarrabtu nafsi walakin fil hazimati kalghazali. Yani wewe katika vita na katika mandondi kidogo wewe hujawahi kujijaribu, lakini katika kukimbia wewe kisigino kishogoni, manake ukisikia tu kidogo wewe manake mtu wa kwanza ni wewe, wakaanna shay'an Lam yakun, kama kwamba hukuwepo. Taibu, huku kwenda kupiga Waislamu wewe ni muoga, pengine sifa ya shajaa ambayo kwamba ni katika al-akhlaqul hasana wewe imekupotea, huna. Lakini al-lisan, ايش khabar lisanik, habari ya ulimi wako iko namna gani? Je, wewe Waislamu wamesalimika na wewe kutokamana na ulimi wako? Ni mambo gani ambayo kwamba wayafanya wewe fil yaumi wal laila juu ya Waislamu kupitia kwa ulimi wako? Mimi bwana situkani Muislamu hata siku moja. Pengine kutukana vile vile waogopa usije ukapigwa, lakini nyumbani kwa masengenyo, lakini nyumbani kwa namima, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna anayekushinda. Lau kutawekwa mtihani wa kusengenya, lau kutawekwa mtihani wa kutoteleza na kutia fitna, pengine wewe utakwenda uchukue namba ya kwanza. Je, ukiwa katika hali kama hii umesalimika au Waislamu watakuwa wamesalimika na ulimi wako? Itakuwa hawajasalimika. Taib, ikiwa Waislamu hawajasalimika na ulimi wako, je, itakuwa wewe umechukua sifa mzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ambao kwamba imesemekana kwamba tabia mzuri ni kuf au kaful adha, kuzuia maudhi? Itakuwa bado. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde, Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na kila ambalo kwamba litatupelekea sisi kutoka nje katika tabia mzuri. Taib, kaful adha wasabru ala al-adha. Jambo lingine ni kusubiri kutokamana na maudhi. Hii ni ibara ambayo imechukua au ina ndani yake ina sifa ya subra. Maana ya kusubiri kutokamana na maudhi ni kwamba uwe ni mtu ambaye umejipamba na sifa moja miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo ni sifatu sabr, sifa ya kusubiri. Sio wewe umekaa kama wewe ni wali mkubwa hufikishiwe Waislamu maudhi, lakini umekaa attention kila wakati. Mimi najitahidi kwa kila upande Muislamu nisimuanze, lakini atakayenianza basi ataona cha nini? Cha mtema kuni. Atakayenianza atajua ni kitu gani kilichomfanya kuku mpaka leo akawa hajafanya nini? Hajakojoa. Maana yake nini? Ni kwamba wewe umejifanya kama kwamba ni moto. Atakayekugusa kwa bahati mbaya, ukiambiwa tu kwamba Muislamu fulani amesema kitu fulani kuhusu wewe, basi gari kama haina mafuta siku hiyo gari itatoa mafuta. Liesh na kwenda kutetea haki yangu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba almu'minu alqawi khairun min almu'min adh-dha'if. Yani hadithi zile ambazo kwamba za kutetea kwenda kupelekea hawa ya nafsi yako umezihifadhi nyingi. Yani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekukataza kwamba wewe usiende kuudhi Waislamu, lakini wewe watumia ile ile silaha ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo kwamba makusudio yake ni sifa mzuri, wewe unakwenda kuivunja, lakini kupitia kwa hawa, kupitia kwa tafsiri ambazo kwamba ni tafsirat shaitania, tafsirat hawaia, tafsirat nafsia, kutoka kwa nafsi yako unakwenda kuzitafsiri. Kwa hiyo kuwa na sifa ya subra ambayo kwamba ni asabru ala aladha. Muislamu atakapo kuudhi bishakli am, wewe kuwa na sifa ya alhulm, kuwa sifa ya alhilm, manake upole, kuwa na sifa ya subra, usiwe mkali kwa Waislamu, kuwa kama Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Zote hizi kaful adha zimechukua milango mizima katika tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Zote hizi katika asabru ala aladha zimechukua milango kamili ya sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu ni talaqatul wajh, kuwa na uso wa bashasha, kuwa na wajh nabawi, kuwa na wajh islami, kuwa na wajh dini, yani wajh yudhhir al-akhlaq al-hasana, uso ambao kwamba mtu akikuona anakumbuka tabia mzuri. Talaqatul wajh. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadithi yake, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, yani usidharau katika mambo mazuri kitu chochote, hata kama kwa ufupi itakuwa huna la kufanya katika tabia mzuri, iwe wewe huna lingine katika mambo yako mazuri, ni kukutana na Waislamu kwa uso ambao kwamba ni uso wa bashasha. Ukikutana na Waislamu uso wako waleta bishara, ukikutana na Waislamu uso wako waleta furaha, ukikutana na Waislamu, Waislamu wanakuwa na bashasha, kama sehemu kidogo ilikuwa imetulia na kama kuna matatizo fulani, ukiingia wewe ni kama manake barafu imewekwa katika maji, maji yote yawe yamekuwa baridi. La tahqiranna min alma'rufi shay'in, usidharau kitu kizuri hata kama kwa uchache ni kukutana na wenzako kwa nyuso mzuri. Lakini leo utakuta wengi katika sisi wanaambiwa abusan qamtarira. Wewe ukionekana tu mtu akikuona, mtume simama anakuja yule, sijui anakuja na nini, kumbe una furaha kubwa unakuja nayo, isipokuwa uso wako ushazoeleka kwamba ni uso wa nini, abus. We kila saa umeukunja.
Wewe kila saa watu wamekujua ni mtu wa shida, kila saa watu wamekujua kwamba wewe ni mtu mkali, kila saa watu wamekujua kwamba wewe ni ghalidh. Yani hakuna wewe katika sifa zako ambazo kwamba za kuonesha wewe kwamba ni mtu wa rahma, hakuna katika uso wako ikawa wewe utadhihiri mbele za watu kwamba ni mtu mwenye tabia mzuri, pamoja na kwamba pengine zile tabia mzuri uko nazo ndani ya moyo wako, lakini uso wako pia kuna nini yake, dauri yake ambayo kwamba wacheza katika tabia mzuri. Jitahidi. Saa ingine umetoka nyumbani umekasirika, saa ingine umetoka barabarani umekwaruzwa kidogo, saa ingine umetoka katika njia zako umepata maudhi, lakini yale maudhi yawe ni pale pale ulipofanyiwa, usiyahamishe ukapeleka kwingine. Umeingia msikitini watu wote wamekuona leo uko moto, nini shekhe? Ah, wale bana waanza kutoa matusi msikitini kwa sababu umekwaruza kidogo. Shahid, hii ni taarifu ndogo ambayo kwamba tumepatiwa na baadhi ya wanazuoni wakituambia kwamba husnul khuluq ibaratun an amraini. Al-amru al-awwalu muta'alliqun billahi subhanahu wa ta'ala wa huwa husnul khuluqi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'nahu bi an tattasifa bikulli ma amaraka Allah subhanahu wa ta'ala wa tabta'ida an kulli ma nahaka anhu. Wal amru athani husnul khuluqi ma'a ibadillahi subhanahu wa ta'ala, wa hiya ibaratun an thalathati ashya, mambo matatu: kafu al-adha was-sabru 'anil adha wa talaqatul wajh. Tuache husnul khuluqi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, tusizungumzie mada hiyo, si kwamba tuache tusifanye, la, tusizungumzie mada hiyo leo, tuzungumzie husnul khuluqi ma'a ibadillahi subhanahu wa ta'ala kupitia kwa sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani tuangalie hii husnul khuluqi ma'a Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni kaful adha, kuzuia maudhi. Husnul khuluqi ma'a ibadillahi subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba ni asabru anil adha, na husnul khuluqi ma'a ibadillahi subhanahu wa ta'ala katika talaqatul wajhi. Tutaifungamanisha vipi? Ama je, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa vipi katika mambo kama haya? Masahaba wamemsifu sana Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Saidna Anas anasema kwamba kana sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ahsana an-nasi khalqa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa ni mbora wa watu, alikuwa ni mzuri wa watu, alikuwa ndiye mzuri wa watu katika tabia mzuri. Kitu ambacho kwamba kilipelekea katika tabia za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alizokuwa nazo na tabia zake nzuri alizokuwa ni za ziada za kupita kiasi. Hatuwezi pengine kusema zilikuwa zimepita kiasi, kwa sababu yeye ndiye tabia mzuri. Yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye mwenyewe ndio tabia mzuri. Ilimpelekea Nana Aisha alipoulizwa, ya Aisha, sifi lana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, e Nana Aisha, kwa kuwa wewe ndiye mke wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa wewe ndiye mtu wa pekee ambaye kwamba tunaweza kusifu kwamba Mtume alayhi salatu wasalam yuko karibu na wewe zaidi, hebu tusifie Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, tupate kumfahamu, tupate kujua ni mtu aina gani. Angalia jibu la Nana Aisha alilolitoa, manake lau angaliingia katika tafsil, mashallah, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni rahimu, alikuwa ni dhurafa wa hakadha, ingekuwa manake angemaliza wakati mwingi na pengine asingezimaliza sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha hakupata sifa za kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa ni kusema kana alayhi salatu wasalam khuluquhu alquran, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tabia yake ni Quran, basi hakuna la zaidi. Utaona ni neno moja au utaona ni kalima moja au utaona ni kitu kidogo, ni neno dogo tu, lakini hebu zingatia, hebu fikiria kidogo, ni nini maana ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tabia yake ilikuwa ni Quran. Kiufupi ni kwamba kana yataallaqu bikulli ma amarahu alquran min indi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana yabta'id an kulli ma naha alquran sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kiufupi wa maneno haya ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajilazimisha na kila kitu kizuri ambacho kwamba kinahitajika Muislamu awe nacho katika Qur'ani, alikuwa anakifanya. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajitahidi kujiweka mbali na kujiepusha na kuwa bari an kulli al-awsaf al-qabiha as-sayyi'a allati hadharana Allah subhanahu wa ta'ala anha, na kila sifa mbaya na kila tabia mbaya na kila jambo ambalo kwamba amelileta Mola tabaraka wa taala ili tuweze kujiepusha nalo, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa mbali nalo. Hii ndio sifa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, au hii ndio maana ya kuambiwa kana alayhi salatu wasalam khuluqul Qur'an, kwamba alikuwa tabia yake ni Qur'an. Tayib, wengi katika sisi pengine tufahamu kwamba Qur'ani ni nzuri, Qur'ani ni mzuri, kisha itakuwaje kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na tabia mbaya? Je, katika Qur'ani kuna tabia mbaya? La, hiyo sio mafhumu. Mafhumu ni kwamba Qur'ani imekuja kutuletea sifa mzuri yote. Ni kwamba Qur'ani imekuja kutueleza al-akhlaqul hasana, wa min al-akhlaqil hasana an tabtaida an amma nahahu Allah subhanahu wa ta'ala, wa min al-akhlaqil hasana an tabtaida an al-akhlaqis sayyi'a. Katika sifa mzuri ni kujiepusha na sifa mbaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametueleza mazuri yote ili tujipambe nayo, na ametueleza mashari yote ili tupate kujiepusha nayo. Kwa hiyo, kwa sababu yale mazuri huwezi kuyafanya mpaka uyajue, mazuri huwezi kuyafanya mpaka uyafahamu, kwa sababu huwezi ukafanya kitu tu ambacho kwamba ukizue tu, nini mbona nafanya sifa mzuri, imetoka wapi sifa mzuri hiyo? La, tumeambiwa tufanye sifa mzuri, sasa najitahidi mimi kufanya sifa mzuri, iko wapi? Hakuna. Wewe wazua tu wafanya sifa mzuri, ama useme tu mimi naacha tu kitu fulani, umekiacha tu bila kukijua kwamba ni lazima tusome sifa mzuri tupate kujipamba nazo, na lazima tusome sifa mbaya tupate kuziepuka au tuweze kujiepusha nazo. Ariftu sharra la lisharri lakin litawaqih wa man lam ya'rif sharra waqa'a fihi. Al-Imam Shafi'i alisema kwamba mimi nakwenda kutafuta shari, naziangalia, nazitafuta, nimezijua, si kwa ajili ya shari, si kwenda kutafuta mashari na kuyajua kwamba na mimi niingie ndani ya mashari, lakini litawaqih, lakini kwa ajili ya kufanya nini? Niweze kuyaepuka, nijue mashari ni yapi, nipate kuepukana nayo. Kwa sababu gani? Man lam ya'rif sharra waqa'a fihi, kwa sababu asiyejua mashari ni yapi utakwenda kuangukia ndani, kisha uweze kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilikuwa mimi sijui, ambapo ni mlango kamili katika fiqhi kwamba ukifanya matatizo kwa kutokujua, ukifanya mabaya kwa kutokujua, je, utasamehewa ama utapewa madhambi? Ni mlango mbali ambao kwamba uko, lakini ni lazima Muislamu ayajue ambayo kwamba ni ya wajibu apate kuyafanya, na lazima ayajue ambayo ni mabaya apate kufanya nini? Kuyaepuka. Shahid, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam sifa yake ilikuwa ni Qur'ani. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kusifiwa na sifa kama hii, kama tulivyoambiwa kwamba kana Qur'anan yamshi ala al-ard, alikuwa ni Qur'ani ikitembea katika ardhi. Maana yake ni kwamba kullu al-awamir huwa al-Mustafa alayhi salatu wassalam wa kullu an-nawahi huwa al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Sifa zote nzuri ambazo kwamba zimeamrishwa alikuwa ni yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na sifa zote ambazo kwamba zilikuwa ni mbaya zimekatazwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa zikipita mbali naye sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tumeambiwa kwamba kama tulivyotaja hadithi ya Saidina Anas radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ahsana an-nasi khalqa, alikuwa ndiye mzuri wa watu wa tabia. Ukiangalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tabia yake njema kwa watu wake nyumbani, tahaddath anha wala haraj. Ukiangalia tabia zake mzuri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ma'a sibyan, tahaddath anha wala haraj. Ukiangalia tabia zake mzuri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ma'a al-khadama, na wafanyikazi, tahaddath anha wala haraj. Utakapo popote ambapo kwamba utaona kwa akili yako wewe ambapo haitofika pale mwisho, lakini ile akili yako itakapokutuma kwamba pahali fulani kulikuwa kunahitajika tabia mzuri, wewe mpeleke Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, utakwenda kumuokota hapa na pale, hili na lile, wala hutomaliza. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo wa kuweza kufuata sifa na tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyosema alikuwa yeye ndiye mzuri kushinda kila mtu katika watu wake na katika ahli zake. Kana sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama khairan nasi wa khairahum li ahlihi wa khairuhum li ummatihi min tibi kalamihi wa husni muasharatihi li zawjatihi bil ikram wal ihtiram, haythu qala alayhi salatu wassalam khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tukiangalia sifa zake nzuri na tukiangalia tabia zake nzuri alivyokuwa kwa watu wake, kilima ambacho kwamba aliweza kutuambia na neno ambalo kwamba ni fupi, maana katika jawami'ul kalim za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mara nyingi akizungumza kwa maneno madogo ambayo kwamba yana maana nyingi. Katika fasaha ambao alipewa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ambao ni katika sifa zake ambazo Mola Tabaraka wa Taala alimpa, ni kwamba alikuwa fasihul lisan, alikuwa ni baligh kupita kiasi, ambapo hata sisi tukimsifu itakuwa ni kupunguza.
Atuambia kwamba khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mkitaka kumfahamu katika nyinyi ni nani mbora, basi khairukum li ahlihi ni yule ambaye kwamba yeye ni mzuri kwa watu wake nyumbani. Kisha akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mzuri wenu nyote kwa kiasi mtakavyojitahidi, kwa kiasi mtakavyofanya. Yule ambaye kwamba mtamuona kwamba yeye ndiye mzuri katika nyinyi, katika watu wake, basi mimi niko juu yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naam. Wa kana min karimi akhlaqi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama fi ta'amulihi ma'a ahlihi wa zawjatihi annahu kana yuhsinu ilayhim wa yar'afu bihim wa yatalattafu ilayhim wa yatawaddadu ilayhim, fakana yumazihu ahlahu wa yulatifuhum wa yuda'ibuhum. Wa kana min sha'ni sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama an yuraqiqa isma Aisha hatta yusammiha Aish. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa akiamiliana na watu wake majumbani, alikuwa yuwafanya mizaha sana na Nana Aisha nyumbani. Na tusisikie kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya mizaha basi tukaona kwamba kumbe mizaha yatakaniwa. Mara nyingi tusikia mashekhe wakisema kwamba mizaha haifai. Kumbe leo amekuja shekhe mwingine ametuambia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya nini? Alikuwa akifanya mizaha. La, kila kitu katika ulimwengu kina awsaf hamida na kuna zina awsaf dhamima. Kwa hiyo wewe lako kama Muislamu ni kukaa kati na kati kama tulivyosifiwa katika Qur'ani, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi tumewaumba kwamba ni watu wa kati na kati, la ifrata wala tafrit. Manake msichukue yale mambo ambayo kwamba ni mazuri mkayapelekea mpaka yakaenda yakatoka katika mipaka, huwa ni mabaya. Mwarabu asema kullu ma jawaza alhad ingalab dhid, kila kitu ambacho kwamba kitakwenda kipite mipaka huenda kisha kageuka nini kinyume. Kwa mfano umeambiwa ule nyumbani, utakwenda uchukue wali ushindilie ushindilie ushindilie. Ilikuwa umeambiwa ule upate swiha, ulikuwa huna nguvu, sio? Ule upate swiha usimame, ulikuwa huwezi kufanya kazi, usimame upate nguvu ufanye kazi. Umekwenda kula mpaka umepitisha kiasi, ile nguvu ambayo kwamba ulikuwa nao wakati umekuja polepole unaonjaa imekushinda pia. Sasa nguvu ile huna, umebidi ulale pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepitisha kiasi. Ndio ukaambiwa kila kinachopita kiasi huenda kikageuka kinyume na lile ambalo kwamba walitarajia. Kwa hiyo tunaposema mizaha, mizaha ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa yote ni ya usawa. Mizaha ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yote ilikuwa ni kweli. Ndio tukaambiwa mara moja alijiliwa na kinyanya kimoja kizere kikongwe, akamwambia ya Rasulullah, niombee dua na mimi niingie peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna fil jannati au aljannatu la tadkhuluha alajaiz, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ya Rasulullah, hebu niombee na mimi Mungu niingie peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia peponi hakuingizi zere. Basi nyanya wa watu aliondoka pale akiwa analia, akaenda akalia huko nje, akaulizwa maladhi yubkiki, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuliza? Akasema nimemwambia Rasulullah anaombe na mimi Mungu niingie peponi, ameniambia kwamba vinyanya haviingii peponi, sasa na mimi ni kinyanya wa Mungu hapa sitaingia peponi. Akamwambia la, twende kwa Rasulullah. Akaregeshwa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Akiingia yualia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamtabasamia, akamcheka, akamwambia naam, sio kwamba wewe huingii peponi, wewe utaingia peponi lakini si kwa umri huu. Utaingia peponi ukiwa ni shaba dhat 33 sana, utakuwa ni mwenye umri mdogo, kwa sababu miaka ya watu wa peponi ni miaka ya nani? Ya Saidina Isa alayhi salam, miaka ya ubarobaro, miaka ya kuanza kufanya nini? Kukamilika. Na sio kwanza ya kwamba yaanza kukamilika ndio itaendelea mbele, la, ukifika ni miaka 33 peponi hausongi tena, itakuwa ni hapo. Mwenyezi Mungu inshallah atuoneshe pepo sote, atuoneshe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tujipambe na sifa zake ambazo kwamba ni sifa mzuri. Naam, anasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyokuwa akiamiliana, namna alivyokuwa akifanya muashara na watu wake majumbani, hasa na Aisha, manake hadithi nyingi ama maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi nyingi zimekuja kutoka kwa Nana Aisha. Naam, asema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa nyumbani, namna alivyokuwa akipenda manake kujiweka mtu wa kawaida, namna alivyokuwa akipenda kujionesha kwamba na mimi ni mtu kama nyinyi. Na Aisha wakati alipokuwa akichukua kitu ama maji ama chai alipokuwa akinywa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuamwangalia akikieka, yuwaotea pale pale sehemu ambayo kwamba Nana Aisha alikuwa ameweka nini? Ameweka mdomo wake. Na yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuwachukua, yuwazungusha pale pale, yuwaweka mdomo wake pale pale mahali alipokuwa ameweka nani? Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini angalia namna tunavyobadilishiwa Uislamu leo. Leo tubadilishiwa Uislamu. Ikiwa tunataka kujua kwamba tumebadilishiwa Uislamu ama hatukubadilishiwa, Tuangalie leo, chukua maji tu haya yapige, kisha mpatie mtu. Atakwambia la la la, na kumbe mtu ako na kiu ambayo kwamba inamuua, lakini hataki maji yale. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe umefungua, umetia mdomoni au umepiga maji kama yale. Ana itikadi kwamba akichukua yale maji ya kinywa kuna virusi fulani ambao kwamba wewe uko navyo na yeye vitamuhamia atakufa. Basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam tusingepata hayo tunayoyazungumza kutoka kwake, singekuwa amekufa kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini hii Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bali katika hadithi nyingine anatuambia riqul mu'mini shifa, mate ya Muislamu ni dawa. Sasa leo imekuwa mate ya Muislamu, wacha kwamba ni mate, hata ile maji ukiinua ukipeleka mdomoni, sengine hata huyagusishi mdomo, ukiyafungua ukiyapiga wewe imekuwa ni mbaya, huwezi tena kuyanywa. Lakini hii ni sifa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa akiamiliana na akiashiriana na watu wake. Inasemekana kwamba nyama ile wakati kuwa wakila nyama na Nana Aisha, anamwangalia Nana Aisha amechukua mfupa gani. Nana Aisha akichukua mfupa akiukata nyama akiweka, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anampatiliza pale kwa pale. Anachukua meno yake anaweka pale pale sehemu ambayo kwamba ilikomea meno ya nani? Ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Nyumbani walipokuwa wakikaa na Nana Aisha, alikuwa akimlalia Nana Aisha, akilala katika mapaja ya Nana Aisha. Alikuwa kila wakati yeye yuajiweka karibu na Nana Aisha. Leo wengi katika sisi anaona yeye ameoa nyumbani, na maana ya kuoa ni kwamba yeye ni Rabbul Bait. Maana Rabbul Bait ni nini? Kwamba yeye ndiye mwenye nyumba, kwamba yeye ndiye mlinzi wa nyumba, kwamba yeye ndiye bwana Sayyidul Bait. Aiwa, maana ya kuwa ni bwana wa nyumba nini? Ni kwamba yeye atajitahidi huko nje kiasi atakavyokuwa amekuwa laini, kama alikuwa amechekeshwa na watu, kama alikuwa amefurahishwa na watu, lakini akifika nyumbani, akisimama mlangoni kwanza yuasimama kujifanyisha attention. Lesh? Kwa sababu yuaingia nyumbani na yeye ndiye Sayyidul Bait. Aiwa, watakuingia nyumbani kwa sababu ya nini uwe namna hiyo? Kwa sababu nionekane mimi arrijalu qawwamuna ala nisa. Yuachukua yale yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achukua yale yale mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa afkar nafsia shaitania, ndio yuazitumia kwa maadili yake mabaya. Aona kwamba yeye arrijalu qawwamuna ala nisai, aona kwamba yeye ndiye Rabbul Bait, afikiria maana yake ni kwamba ukiingia nyumbani uwe attention, ukiingia nyumbani uwe ngangari, mtoto asikosee. Ukiingia nyumbani tahadhari isije kuwa mke hajapika. Ukiingia nyumbani tahadhari isije kuwa mke hajaoga. Ukiingia nyumbani tahadhari isije kuwa mke hajapaka lipstick. Ukiingia kama mambo kama haya hayajafanyika, basi wewe zile ndevu ambazo kwamba zilikuwa zimesimama na za binadamu zibadilike ziwe ni ndevu za simba sasa, kama ni makonde, kama ni ngumi, kama ni namna. Manake yeye hajui kukaa na mke wake, kuzungumza naye, kumpa maneno mazuri, hajui kumuonesha yule mke kwamba mimi ndiye mshirika wako, mimi ndio furaha yako, mimi ndio pepo yako, mimi ndio manake imbisatu yako wakati utakapokuwa na hasira, wakati utakapokuwa matatizo ya nyumbani yamekuzidi na yamekuchokesha, mimi ndio mwenye kuja kuliwaza. Yeye hajui, yeye anajua kwamba yeye ni Sayyidul Bait. Sayyidul Bait akiingia nyumbani ni kama simba, basi ajue kila kitu kiko sawa. Kwa nini TV imewasha namna ile? Kwa nini kichombo kile kiko mahali pale? Kwa nini bekeri kikombe kingine kiko katika meza? Wa hakadha, yeye apate kukemea. La, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akizungumza na Aisha, alikuwa akizungumza naye mazungumzo mazuri, alikuwa akimlalia katika mapaja yake, alikuwa akiona mahali pa kusoma Qur'ani pazuri ni pale katika mapaja na Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Bal rubbama takunu Aisha haid, saa ingine na Aisha anaweza kuwa ni haidh, na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamlalia na anasoma Qur'ani katika mapaja na Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu inshallah atupe sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na atuwezeshe kuweza kumuiga kwa kila namna ambayo kwamba tunaweza kwa kiasi ya udhaifu wetu wa kibinadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha katika kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na katika kutaja tabia zake mzuri, pamoja na kwamba saa nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na ndivyo alivyoumbwa na ndivyo alivyokuwa maisha yake, alikuwa ni sahib husnul khuluq ma'a ibadillah wa sahib husnul khuluq ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Na Aisha anasema alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tukikaa na yeye na yeye akaa na sisi nyumbani, mimi nikichukua fagio nikifagia kwa upande huu, yeye chukua sindano yoshona nguo kwa upande huu. Mimi nikichukua ndoo nikiteka maji kwa upande huu, yeye chukua visumari yotengeneza viatu vyake, wa hakadha. Mara utakuta amechukua mbuzi wa mkama maziwa. Hakuna kitu ambacho kwamba unakijua katika nyumba chafanywa isipokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya. Je, alidhalilika? Je, alikuwa mtwevu? Je, alikosa daraja? Je, alishuka hadhi yake? La, ndio mpaka leo tuweza kumtaja kwa sababu ya hizi sifa, kwa sababu ya hizi tabia, kwa sababu wa huu muondoko. Alikuwa akishona, kana sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama yarqa'u thawbahu, Wa yahlibu shatahu, alikuwa akishona nguo yake mwenyewe. Wewe leo hata kama kuna cherehani nyumbani pia wewe huwezi kukaa katika cherehani ukashona nguo yako. Mimi mwanaume mzima nitashonaje nguo yangu? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa sindano na uzi alikuwa akishona nguo yake. Kiatu chake alikuwa hampelekei fundi, alikuwa akikitengeneza mwenyewe. Mbuzi wake alikuwa akimkama mwenyewe. Na Aisha anasema alikuwa akikaa na sisi kama mtu wa kawaida. Ikiwa ni kufanya vile, ilikuwa ni kutandika nguo, ikiwa ni kukunja nguo, ikiwa ni kuosha vyombo, ikiwa ni kufanya nini, chochote alikuwa akifanya na sisi. Walakinahu alayhi salatu wasalam idha dakhala waqtu as-salah kharaja wa ka'alla na'rifuhu wala ya'rifuna. Ilikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam namna anavyokaa na sisi, namna alivyokuwa amejitawadhuisha, namna alivyokuwa amejiweka katika mustawa kama kwamba yeye ni mtu yoyote katika nyumba, lakini ikiingia wakati wa swala Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatoka nyumbani kama umeme, kama kwamba sisi hatumjui wala yeye hatujui. Lima kullu hadha? Taaduban ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya jambo zito ambalo kwamba tayari limefika wakati wake ambao ni wakati wa swala, swala ambayo alijaliwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndio iliyokuwa qurrat ain lahu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ilikuwa ndio furaha yake. Anasema kwamba mimi nimejaliwa katika mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa, moja wapo ni kwamba nimejaliwa kwamba mimi raha yangu na furaha yangu na inshiraha yangu na imbisatu yangu ni wakati ninapoingia ndani ya swala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alikuwa akiingia ndani ya swala kwamba yeye ndio furaha yake yote anayoipata. Hakuna furaha, hakuna raha, hakuna imbisatu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akiipata zaidi ya raha anayoipata wakati akiwa katika swala. Walakinna al-yawm al-umur ma'kusa, leo ndio kinyume hasa. Ukitaka kumjua mtu kwamba sasa yuko busy na kwamba sasa yuko katika shida, anakwenda katika kitu ambacho kwamba hana raha nacho, anakwenda katika swala. Tumeingia katika ausaf ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nazo. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Ima unakwenda kwanza ukiwa wewe wavutwa kama kwamba umetoa silsila uende katika swala, kisha isitoshe kwamba hiyo silsila yenyewe inakunyorosha inakupeleka, huelekezi moyo wako ya Rabbi, hata kama ni kwa uvivu, lakini naelekea kwako. La yurauna nas, unakwenda kwamba na mimi nionekane, sijekuwa nikaonekana kwamba mimi sifanyi nini, si swali. Wacha niende ni swali ingalau tajiri yangu anione kwamba na mimi ni mtu wa swala. Wacha niende nikaswali ingalau na mimi ustadhi fulani anione kwamba na mimi naswali, wa hakadha. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam raha yake ilikuwa ni swala. Raha yake ilikuwa ni wakati anapoingia katika kumuomba Mola wake tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tuwe na haya ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama amekuwa nayo na ametufundisha na ametuhimiza kuyafanya. Angalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyokuwa ameweka alaka yake na irtibati yake bi ahlihi au bi ahli baitihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na Aisha anatuhadithia anasema wakati mmoja nilipokuwa bado ni kitoto kidogo, ni kisichana cha kwanza kuinukia, wakati Mtume alayhi salatu wasallam ashanioa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam alimuoa na Aisha akiwa ni miaka 6, alimuoa akiwa ni kisichana kidogo. Anasema wakati hakuwa ashanioa na mimi ni mtoto mdogo ambaye kwamba sijamea nyama, maanake sijakuwa mama ambaye kwamba nishazaa, nishanyonyesha, nishakuwa maanake mzito sasa, bado niko katika sin ya usichana. Asema tulitoka safari na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mara moja, na watu tunakwenda pamoja. Asema ilipofika sehemu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia taqaddamu ya qaum, watu watangulie waende. Asema tukaongoja watu wakaenda, sijui Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atakuniambia nini wala atakufanya nini. Watu wakaenda mpaka wakasonga mbele. Waliposonga mbele, ilipokuwa masafa sasa inatosha kwa ile malengo anayotaka Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na Aisha akasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia sasa hebu njoo tushindane mbio. Ataka kushindana mbio na nani? Na Nana Aisha ambaye ni mke wake nyumbani, ambaye ndio yule mke ambaye sisi tunaona kwamba sisi lazima tuwe masimba kwao, na wengine huenda wakageuka mpaka wakawa machui. Kiingia nyumbani, nyumba ishasimama si watoto si wake nyumbani. Na Aisha anaambiwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na tasabaq, tushindane mbio. Na Aisha asema sawa, tukashindana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tulipoanza tu nikamshinda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na Aisha akatangulia. Na Aisha anasema nikafurahi sana kwa kuwa nimemshinda nani? Nimemshinda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Asema tukaenda, famarratil ayyam, siku zikaingia, miaka ikaingia, miaka ikatoka, mpaka sasa nilipofika sasa nishafika umri, zile nyama ambazo kwamba nilikuwa sina siku ile sasa zishanitanda, zishaingiana, nimekuwa mama sasa mzito. Tena mara pili wakaja wakatoka tena safari na watu wengine.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ilipofika mahali akamwambia wale watu, nendeni mtangulie. Tukasimama mimi na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka watu walipofika mbele. Na Aisha anasema Rasulullah akanambia natasabaq, tushindane tena sasa. Asema na Aisha vile vile kama kawaida, najua mimi Mtume alayhi salatu wassalam haniwezi na ni kawaida yake yeye maghlubu kila siku nitamshinda. Asema tukaanza, hakuinua hatua ya pili, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko mbali, amempita na Aisha ameshindwa. Sallu ala Muhammad. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akanipita, ikawa nina huzuni, nikaona sasa leo nimeshindwa. Asema tukaenda tukaenda mpaka tukafika nyumbani, lakini Rasulullah mubtasim wa yadhhak. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anacheka na ana furaha, huku anaangalia na Aisha anamwambia hadha bitilka au hadhihi bitilka, hii ambayo kwamba nimekushinda leo iweke mahali ile ya siku ile ambayo kwamba ulikuwa huna nyama, lakini leo umekuwa na nini? Umekuwa na nyama. Siku ile umenishinda na leo na mimi nimekushinda. Madha nastafid min huna, hapa tupata faida gani? Hapa tufahamu nini? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tu barabarani aanze kukimbia mbio, ashindane tu na Aisha, si abatha, si kwa mchezo tu kwamba ni mujarrad wa mchezo, la. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa kullu haraka yake, kullu sakana yake ilikuwa ni kwa malengo, na ilikuwa ni ina risala, ilikuwa ina mafunzo makubwa ambayo kwamba anafikisha. Ni kumuonesha na Aisha kwamba wewe ndio mtu wangu wa karibu. Ahsanu man al'abu ma'ahu anti ya Aisha, mtu mzuri ambaye kwamba mimi nafaa kucheza na yeye ni wewe Aisha. Je, hii risala ilikuwa ni ya Nana Aisha peke yake? La, haikuwa ni ya Nana Aisha peke yake. Na maana makubwa ambayo kwamba Nana Aisha iliyomfanya yeye atuelekeze sisi maneno kama haya kuyatoa ni kuonesha kwamba hii ni tashrii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni khuluq ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ili na sisi tupate kuiga. Ni mara ngapi wale ambao kwamba wameoa wameshindana na wake zao? Na sio lazima utafute maswahaba na wewe uende safari na maswahaba. Sasa sisi tutapata wapi maswahaba tuanze kufunga safari? Na siku hizi hata watu hawatembei kwa miguu. Hata tukitaka kutembea kwa miguu siku hizi tutaanza wapi? Kwanza Nairobi ni magari, kisha hata tukapata sehemu ya kutembea, lakini maswahaba hatuwapati kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitoka na maswahaba. La, al-ibra bi umum al-lafz la bi khusus as-sabab. Maana risala hii inatueleza sisi kwamba weka urafiki na mke wako, kuwa mtu wa kawaida wakati unapokuwa nyumbani kwako, kuwa mtu ambaye kwamba watu wako wanapenda kuwa na wewe. Sio wewe umelala na mke wako nyumbani, lakini mke wako kila saa anaamka akiangalia saa 9, saa 2 haifiki. Kwa nini saa 2 haifiki? Kwa sababu huyu simba apate kutoka aende zake kazini inshallah bila afya mpaka atakapokurudi saa ngapi? Saa 12 jioni. Lesh. Kwa nini tujenge manake misingi namna hii katika majumba yetu? Tujengeni misingi ambayo kwamba itatupelekea sisi, ukitoka nyumbani mke wako anakuwa na huzuni, halii kwa mkoromo wala kwa sauti, lakini anakuwa na huzuni, anakuwa anasikitika, anajiona yeye uko nusu nyumbani. Ukirudi tu ukibisha mlango ashajua huo ni mbisho wa mume wangu ameingia, wala sio kwamba huo ni mbisho wa Rabbul Bait na Sayyidul Bait ameingia, Asadul Bait, Fahdul Bait yati, kwamba chui sasa anafanya nini? Anaingia. Epusheni, epusheni nyama ambazo kwamba ziko sije zikaliwa. Bibi amejikaa, amejiweka kitandani, attention, mtume sijekuwa nimekosea kitu gani? Hakuna bakuli katika meza. Mtoto tulia, babako. Mtoto kabla hajaambiwa kwamba babako anakuja, mwenyewe ashasikia, ashajua baba anapokuja, anabisha namna fulani, anakuwa attention mtoto. Hajui kwamba ya Rabbi babangu atakuja saa ngapi, akija ingalau atanishumu, babangu akija ataniletea peremende, babangu akija furaha itajaa nyumbani. La, Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kuwa na tabia kama hizi, atupe awsaf nabawia, atupe akhlaq muhammadia alayhi salatu wassalam, kwa sababu hizi zote tumeeletewa, tumeelezewa, tumefahamishwa, tupate kuzijua na tupate kuzifuata na tupate kuziiga. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Muhammad, huyu Mtume alayhi salatu wassalam ambaye kwamba tumemleta ili apate kuwabainishia yeye ndiye mtu mwema na ndiye mtu mzuri na ndiye mtu wa mbele na ndiye mtu bora, hakuna zaidi yake, ambaye mnafaa nyinyi kumwiga, ambaye mnafaa nyinyi kuwa yeye ndiye kielelezo chenu, ambaye anafaa kuwa yeye ndiye mithali yenu. Ikiwa huwezi kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kila jambo 100%, lakini tashabbah shuaya shuaya, wenyewe wanasema kidogo kidogo, ili ala alaqali upate ile baraka. Pengine ile baraka itakusongeza mbele mbele kidogo, na kila ukisonga unakwenda kusonga mbele, na kila ukisonga mbele ni muhimu kwako wewe na ni baraka na ni uzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe na atuwekee wepesi katika kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mazungumzo yake Namna gani alivyokuwa akizungumza, namna gani alivyokuwa akifuata mfumo gani katika mazungumzo yake. Yani huyu ni mtu kiasi gani na ni mtu aina gani ambaye kwamba mpaka kuzungumza kwake pia tuelezewa, ili upate kufahamu kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, ili upate kufahamu kwamba huyu mtu ni muhimu katika maisha yetu, bal hayatuna huwa, maisha yetu sisi ni yeye. Leo si yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sisi hatuna maisha. Kana sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam idha takallama takallama bikalamin faslin mubayyin, alikuwa akizungumza kwa mazungumzo ya kupambanua, alikuwa akizungumza kwa mazungumzo ya kufaslisha na kubainisha na kuweka wazi. Na hiyo ni sifa katika sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu nazo, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na amemtumiliza kwa ajili ya kuja kubainisha Qur'ani, basi huyu fasaha yake ni ya hali ya juu, basi huyu bayana yake ni ya hali ya juu, faslul khitab ambayo kwamba atakuwa nayo ni ya hali ya juu, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mtu anaweza kubainisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata leo ukaona shekhe gani ambaye kwamba anaongea katika Qur'an, anatafsiri Qur'ani, akili yako ya kiubinadamu ya uwezo wako wote ukaweza kujua kwamba huyu ndio afsah man sami'tuhu, basi huyu ni la shay amama Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtu yoyote ambaye kwamba utamwona ni fasih, ufasaha wake ni hakuna kitu, maanake ni sufuri mbele ya ufasaha wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio tukasifiwa kwamba mazungumzo yake yalikuwa ni mazungumzo ya kufaslisha, maanake kila kitu pahali pake, ibara baada ya ibara, neno baada ya neno, maanake bayana ambayo kwamba ni wazi, ubainifu ambao kwamba uko wazi. Akizungumza mwenye kusifu anasema ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yasrudu kalamahu sardakum hadha, hakuwa kwamba yeye akiwa na al-istirsal katika mazungumzo tu, shekhe mbona unazungumza vipi? Hakuwa hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Walakin kana yatakallamu bikalamin bayyin faslin yatahaffadhuhu man jalasa ilayhi, alikuwa akizungumza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika mazungumzo yake alikuwa akizungumza polepole, neno baada ya neno, sio kwamba manake upolepole ambao kwamba mpaka unakwenda kutia ila na kutia aibu na kutia nukta sauda katika mazungumzo, basi unaye hata kuzungumza hawezi, ana lukda katika ulimi wake. La, hakuwa na lukda, alikuwa ni fasih. Fasaha yake ilikuwa ni kati na kati, manake katika kuzungumza kwa upolepole na katika kuzungumza kwa haraka haraka. Manake ile sifa ambayo kwamba unaweza kuijua wewe kwamba uzuri wa mazungumzo unayoyapenda wewe, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni zaidi. Na Aisha anasema alikuwa akizungumza mazungumzo kwa ubainifu, akiyaeka wazi, kila neno akiliweka pahali pake, kila fasli akiweka pahali pake, kila bayana alikuwa akiweka pahali pake, sio maneno ambayo kwamba humpita mtu asishike hata neno moja, bal kana yatahafadhuhu man jalasa ilayhi, bali mazungumzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mazungumzo ya kuweza kuhifadhiwa na watu ambao kwamba wako karibu na yeye. Tayib, lau Bwana Mtume alayhi salatu wasalam angekuwa akizungumza yuapiga sardi gea zote kwa mara moja, Abu Huraira angepata nini? Leo angekuwa akizungumza apiga manake kama kwamba hata kufika Mombasa kwa masaa 4, Saidina Anas angepata nini? Saidina Abubakar angeweza kutueleza hadithi gani? Saidina Umar angeweza kutueleza hadithi gani? Saidina Uthman, Saidina Ali wangepata kitu gani ambacho kwamba wanaweza kutueleza kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Lakini hebu leo angalia katika vitabu vya hadithi, angalia maneno yaliyopokelewa na maswahaba, utakuta ni maneno Saidina Abubakar amepokea namna hii kwa lafdhi hiyo hiyo, Saidina Umar amepokea namna hiyo hiyo kwa lafdhi hiyo hiyo, Saidina Bilal amepokea namna hiyo hiyo. Naam, iko ile saa nyingine almudrajat, maneno ya kuongezwa na maruwat, au saa nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amezungumza katika jalsa hii maneno yale yale, akaenda akazungumza katika jalsa nyingine kwa lafdhi zingine. Naam, lakini jalsa ambayo kwamba itasifiwa na sahaba kwamba tulikuwa katika msikiti siku ya Ijumaa saa fulani, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasema namna hii, ikija kutoka kwa Saidina Umar utaipata kwa Saidina Abubakar vile vile, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Limadha? Kwa sababu alikuwa akizungumza mazungumzo ambayo kwamba anajua yeye anatoa message, anajua anatoa risala, anajua anatoa mwongozo, anajua anatoa sheria. Na maana ya kutoa ni kwamba watu ambao kwamba wanamsikiliza wapate nini? Wapate kuchukua. Lakini ingekuwa ni gea zote kwa mara moja, naam, pengine wangepata baadhi ya maani, lakini lam yakun almaqsudu kadhalik, maksudio yake hayakuwa namna hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na sisi inshallah, japo tuzungumza haraka haraka, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi tuweze kumuiga kidogo kidogo, ili tuweze kufikisha yale ambayo kwamba twataka watu wapate kutoka kwake yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kuyapata sisi wenyewe inshallah.
Wakati unazidi kwenda mbele na muhadhara ndio pengine wataka kuanza sasa, lakini inshallah tujaribu kuanza anza. Sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tabia zake mzuri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na wafanyikazi. Kabla hajaingia kumzungumzia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika wafanyikazi ama katika watumwa anawatuma sambile na Saidina Anas radhiallahu ta'ala anhu, huyu ndiye sahaba wa pekee ambaye kwamba alipata sifa ya kuwa khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alikuwa mtumishi wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Na huyu atakayesifiwa na sifa ya utumishi kwamba alimtumikia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, sio ule utumwa tunaojua sisi. Sayyidul qaum khadimuhum, hii ni umum. Fa kaifa idha kana al-khadim man yakhdum Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anasema Saidina Anas, khadamtu fi baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam 10 sinin, nimetumikia katika nyumba ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10. Tayib, ايش baada ya Anas? Nini baada ya hapo kuna kitu gani ambacho kwamba wataka kutuambia? Anasema lam yaqul li fi shay'in fa'altuhu lima fa'alta kadha wala fi shay'in taraktuhu lima tarakta kadha, ala ma'na alhadith. Radhiallahu ta'ala anhu. Anatusifia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyokuwa akiamiliana naye, namna alivyokuwa akiashiriana naye, namna alivyokuwa akipelekana naye. Mtu ametumikia miaka 10 ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anasema sifa ambayo kwamba nimeipata ninaoweza kuwasifia katika utumwa wangu na uliofanya katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba katika miaka 10 yote mimi ni binadamu naweza kufanya kitu ambacho kwamba ni cha makosa, mimi ni binadamu naweza kuacha kitu ambacho kwamba nimeambiwa nikifanya nikakiacha, walakinahu lam yaqul li fi shay'in fa'altuhu lima fa'alta kadha wala yawm. Hakuna hata siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliniuliza kwamba kitu fulani mbona umekifanya namna hii, wala hakuna siku ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuna kitu nimekiacha akaniuliza kwa nini umeacha kitu fulani. Sallu ala Muhammad. Sasa hebu chukua maneno haya uyaeke tu kwako leo tu peke yake, kwa wale ambao kwamba wako na wafanyikazi, sawa ni mfanyikazi wa nyumbani, sawa ni mfanyikazi wa ofisini, sawa ni mfanyikazi wa barabarani, sawa ni dereva. Hebu chukua maneno haya ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwa nini hukufanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Hebu jiwekee na wewe sasa ujiangalie, mfanyikazi wako kwa siku moja wamkaripia mara ngapi? Mfanyikazi wako wewe ambao kwamba una ubepari wa kumpiga, leo umempiga mara ngapi? Maanake naam, wako wengi wanapiga wafanyikazi wao, na min gharibi shan ni kwamba wafanyikazi wengi ni wazuka. Wewe utakani mfanyikazi nyumbani walipo mpaka uweze kupigwa pia, wapigwa lakini bado wafanya kazi tu. Kwa nini? Luqmatul aish, maskini, kwa sababu ya kutafuta kibarua na kupata luqma ambayo atawapelekea watoto wake. Na wewe ulipobainisha au ilipokubainikia udhaifu wake kwamba huyu hata nikimpiga mimi ni punda sana, huyu hakimbii nyumbani, basi ndio umekuwa maftuhu. Kuanzia ilipokuwa ni mangumi na makonde mpaka waagiza kikoto Mombasa, ukaenda leta na mimi kikoto cha nani? Huyu punda saa nyingine huwa mpaka hufikia hadi ya kuweza kuchapwa kwa vikoto pia. Ni maneno ambayo kwamba yako na ulimwengu ni ule ule ambao kwamba twaishi sote kwa pamoja, na binadamu ndio sisi sisi ambao kwamba miguu miwili na masikio mawili na mikono miwili. Wengi katika sisi wawapiga wafanyikazi. Basi walii katika sisi ni yule ambaye kwamba yeye yuamkaripia tu, yuamtukana tu, lakini kumpiga hampigi. Mashallah, hadha wali min awliya illah. Huyu mashallah ana sifa nzuri nyumbani kwake, hapigi mfanyikazi wake, yeye amtukana tu. Hadhi awsaf sayia, hizi ni sifa mbaya, hizi ni tabia mbaya. Tuchukue mafunzo na mwelekezo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Saidina Anas miaka 10 yuko katika nyumba ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hakuambiwa hata siku moja, we Anas, kwa nini umefanya hivi? We Anas, mpaka sasa hujaosha vyombo mpaka sasa. We Anas, mpaka sasa tomato hujakwenda kuchukua sokoni. Hakuwahi kuambiwa hata mara moja na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Bali Saidina Anas anasema siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alinituma mahali. Aliponituma nikajidhihirisha kama kwamba sitaki kwenda kule mahali, lakini mwisho nikatoka nikawa naenda. Asema nilipofika mahali watoto barabarani, kama ada ya watoto, akaona watoto wacheza na yeye tadakhala fil mal'ab, akaingia katika michezo ya watoto na yeye akashughulika kama hali ya mtoto wa kawaida. Saidina Anas anaeleza, anasema fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fawajadani al'abu ma'a al-aulad au ma'a al-atfal, akanipata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na mimi niko katikati ya uwanja nacheza na watoto. Asema wa idha bihi yamsakuni min wara, mara nikakuta mtu amenigusa nyuma, nikizunguka ni nani?
Ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ni Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amemkuta Saidina Anas ambaye kwamba amemtuma akakataa kwenda, na pengine kisha baadaye akatoka yuenda, lakini amemkuta hakuenda. Alipomtuma yuko wapi? Yuko katika malab, yuko katika ground, anafanya nini? Anacheza. Hebu wewe watawaka nini? Yani umemtuma kwanza akafanya kibri kama kukataa, kisha tena baada ya kukataa alipotoka akajifanya yuenda, wewe ukaona bado jamaa yuenda kufanya ile nilomwambia. Ukitoka barabarani yuacheza katika uwanja wa michezo, hebu wewe utafanya nini? Yani wewe ukiwa ni wali mkubwa kabisa, akbar wali fil alam, maladhi satafalu, ni kitu gani ambacho kwamba utafanya? Ni kofi moja la haraka, pop, yonda punda, matukano yote yataishi hapo. Mimi nakwambia uende mahali fulani, hukuenda. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamgusa Saidina Anas. Saidina Anas akazunguka. Alipozunguka Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, ya Anas, alam tadhhab ila dhalika almakan, yani kama alivyomuuliza, hukuenda kule nilipokutuma? Saidina Anas akamwambia, bal ana dhahibun alana ya Rasulullah, mimi nakwenda sasa. Sasa hii ndio nafanya nini? Naenda ya Rasulullah. Saidina Anas akasema kwamba fabtasama wa dhahika Rasulullah sallallahu alayhi. Alilofanya Mtume alayhi salatu wasalam ni alifanya ibtisama, alitabasamu, alicheka. Badala ya kwamba ukasirike na majasho yote hapo yaje, wewe miaka 50, wewe miaka 40 kwa ajili ya mtoto wa miaka 7 na miaka 8. Ngumi zote hapo zitashuka. Kama ni ngoto dafu, kama ni ngoto design fulani, zote design za ngoto zote zitakuja hapo. Na akija nyumbani ya welo atakuta na atayapata yale ambayo kwamba ameandaliwa nyumbani, kama ni vibati, kama ni vifimbo, kama ni vikoto, kama ni mkia wa taa, na yote ambayo kwamba yatapatikaniwa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo wa kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama na kuweza kufuata hizi ausafa ambazo kwamba twazisikiza japo ni kidogo kidogo, ambapo la nuaddi wala ushr mi'shar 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 ila 1000 marra min akhlaq al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi. Yote tunayozungumza haya ni kiasi ya kutabarruku. Yote tunazungumza haya ni kiasi manake ya kuonja. Sisi tunazungumza kupata baraka, na inshallah asa zile baraka ziwafikie na wasikilizaji pia. Lakini sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, tabia za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa Mwenyezi Mungu amemwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, basi hakuna baada ya hapo, hakuna ambaye ataweza. Saidna al-Imam Ali al-Habshi asema hawaltu an asifa al-habiba bi ba'd ma fahima al-fuad min athana al-Qur'ani fawajadtu qawli la yafi, mpaka mwisho wa abiyat. Maksudio yake anasema ni mimi nimejaribu kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Nilipojaribu kumsifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, nimekwenda nikasifu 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 mpaka nikaona kwamba mimi nishamaliza sifa za kumsifu, lakini nikiangalia katika sifa zangu nilizozitoa nikakuta kwamba sifa zangu hazifiki ushr ya mi'shar ya mi'shar ya mi'shar, manake mpaka kupita kiasi ya sifa ambazo amemsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim min ba'di ma jaa alkitabu bihi fama miqdaru madhi alalam alinsani. Baada ya kwamba kitabu cha Qur'ani kisha msifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ni nani baada ya hapo ambaye atakuja kutimiza sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atufungamanishe nyoyo zetu na yeye inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kumfuata qalban wa qalaban, ili kesho tuende kuwa na yeye karibu inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.